Sasa mwita Mheshimiwa Edward Kisau, ajiandae Mheshimiwa Londo, na muda kuchangia ni dakika 8 8.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo ametujalia. Pili nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kwa kilimo. Tumeona pesa nyingi zinaendelea kuongezeka kwenye kilimo. Na nimpongeze pia kwa kuendelea kusukuma swala la katiba mpya. Weekend hii tumeona vikao vinaendelea. Tunaomba serikali sasa mlete sheria zile ili tuweze kuweka miundombinu vizuri kwa ajili ya kujiandaa na zoezi hilo, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya usajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, na wapongeza mawaziri hapa. Timu nzuri sana hii, nafanya vizuri sana. Na kwa sababu ya muda sitoendelea sana hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nianzie hapo kwenye kwanza niwapongeze wakulima nchi hii. Wakulima wa Tanzania wanafanya kazi kubwa sana, na ndio maana leo tunakaa hapa tunazungumza habari ya sisi kuwa na utoshelevu wa chakula kwa asilimia zaidi ya 100. Hii kazi ni ya wakulima peke yao. Kwa hiyo kwa kweli tuwapongeze wakulima. Na nianze kwa kushauri wizara bei ya mazao. Bei ya mazao, na hii ni kwa Tanzania nzima. Mkulima, mfugaji, mvuvi, yule ambaye ni mzalishaji kabisa wa katikati hapa anapata pesa nyingi zaidi kuliko mkulima. Kwa hivyo ni lazima sekta hii ya kilimo, kama mnataka kuwalinda wakulima, ni lazima tuwe na bei nzuri sana kwa wale wanaolima ambao hawalali. Mheshimiwa Naibu Spika, pili, mbegu na mbolea. Ripoti ya kamati imezungumza hapa na kwa kweli wameweka vizuri sana. Tumekuwa tukikutana mwisho wa mwaka ndio simu zinakuwa nyingi sana kuhusu mbolea iko wapi na mbegu iko wapi. Sasa kwa sababu tunategemea mvua kwa asilimia kubwa sana kilimo chetu, ni vyema Mheshimiwa Waziri mkaweka mipango tupate mbolea na mbegu mapema kabisa, hata kabla ya mwezi wa 10. Kama tunajua mvua zinaanza mwezi wa 10 na mwezi wa 11, mna mwaka mzima wa kuanza kuweka mipango ili mbolea na mbegu zifike kwa wakulima kwa wakati. Tusisubiri mvua, kwa sababu tukisubiri mvua, miundombinu, barabara zetu, magari mabovu, alafu technicalities nyingi zinaongezeka, alafu itatusumbua sana. Na kimsingi wakulima wanavuna mwezi wa 6, mwezi wa 7, wanapata pesa. Sasa kwa nini msiwauzie mbolea na mbegu kipindi hicho ili wahifadhi? Lakini lazima tutoe elimu, kwa sababu ni kweli wakulima wakati fulani fulani wanahitaji elimu ya mbolea hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakupongeza sana. Wizara hii imetengeneza a very ambitious plan ambayo ni nzuri kwamba tunataka tuende kwenye umwagiliaji. Na nashukuru sana hapa hotuba yenu kurasa wa 235 nimeona Kiteto hapa Ngipa, na jana nimepata simu kwamba timu zenu ziko huko sasa zinafanya upembuzi yakinifu. Safi sana, hongera sana. Na wananchi wa Kiteto kwa kweli wanawasubiri kwa hamu kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, Kiteto nilishazungumza sana hapa mara nyingi. Ukichukua ripoti za kilimo, Kiteto ni karibu tani 400,000 za mazao mbalimbali, na tunalima mazao karibu 28 tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa kweli ni bread basket. Kwa hiyo ninachotaka kusema Mheshimiwa Waziri, tunahitaji soko kubwa la mazao Kiteto. Hawa wakulima wanalima sana, na kama ni ardhi unataka tutakupa bure, njoo. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa mwongeaji kwa sababu alipoanza kuzungumza amehimiza serikali kuhakikisha kwamba mchakato wa katiba mpya na sheria zile zinazohusiana na demokrasia ya vyama vingi ikiwemo sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi vinakwenda haraka. Ninaomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa tamko la Mheshimiwa Rais la tarehe 6 na kwa tamko la Rais la tarehe 6 mpaka sasa ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu, msajili wa vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshajipanga kuitisha kikao cha wadau kupitia baraza la vyama vya siasa kuhakikisha Mchakato wa katiba mpya unaendelea na sheria hizi ambazo zimezungumzwa na Mheshimiwa mbunge, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu ni kwamba tunataka kuhakikisha kabla ya mwaka huu wa 2023 sheria hizi pia zitakuwa zimekwisha kufanyiwa kazi kusudi kila jambo liweze kwenda kwa wakati.
Mheshimiwa, taarifa hiyo,
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea na tuko tayari, tunasubiri kwa hamu kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika,
na tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo ya kuleta demokrasia nchini.
ndio tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, na namna bora ya kumpongeza ni kuleta hizo sheria, tupitishe hizo haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumza habari ya masoko ya mazao. Kiteto ni bread basket. Mheshimiwa Waziri, specific kuhusu swala la alizeti. Alizeti tulihamasika sana Kiteto na tuliwahamasisha sana wananchi, na kwa sababu tumejifunza mambo mengi sana baada ya janga hili la Uviko 19 kwamba tunaagiza mafuta kutoka nje. Kwa hivyo ikitokea janga lingine, maana yake tunaweza tukakosa mafuta. Na wakulima wa Kiteto walihamasika sana. Projection zetu za alizeti kwa mwaka huu ni tani 171,000. Lakini mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, utakumbuka bei ya alizeti ilikuwa nzuri sana. Lakini sasa bei inaenda chini sana. Sasa ili wakulima hao wahamasike, ni lazima serikali ije na mpango wa kulinda bei hii, kwa sababu ni zao la kimkakati, na sisi tumejiwekea mpango tukasema kama tunataka kupunguza adha hii ya kutoa mafuta kutoka nje, lazima wakulima wetu walime hasa. Sasa lazima tunataka plan kwenye unapokuja kuhitimisha bajeti yako, please utuambie unawaambia nini wakulima wa Kiteto ambao wameweka nguvu kubwa sana. In fact nilikuwa nasoma statistics zenu kwenye taarifa yako iliyopita ya mwaka jana, na mlisema tani milioni 1. Sasa kama kati ya tani milioni 1, kama Kiteto peke yake inatoa tani 171,000 Kiteto peke yake, lazima ufahamu kwamba wananchi wa Kiteto wamehamasika sana. Kwa hiyo kwa kweli tunasubiri utuambie baadaye, na wananchi wengi wa Kiteto wanakusikiliza, wanataka kujua baadaye unapohitimisha bajeti yako nini suluhu ya bei ya zao la alizeti na mazao mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, pili ni swala la wanyamapori wanaoharibu mazao ya wakulima. Hii imekuwa ni adha kubwa sana. Wakulima hawa wanahangaika, wanalima kila kukicha, wanakimbizana na mvua, lakini wanyamapori wanaharibu mazao. Ningetamani sana Wizara ya Kilimo itufanyie tathmini maalum kuhusu mazao hayo ambayo yanaharibiwa na wanyamapori. Tusipoweka ulinzi wakulima hao ambao wanahangaika usiku na mchana kulima, halafu mazao yao yanaharibiwa na wanyamapori, lazima kama nchi tuwe na mkakati maalum ili kunusuru wakulima hawa ambao hawalali usiku na mchana wakilinda mazao yao. Tunataka kuona exactly cost ambayo inaletwa na wanyamapori kwa wakulima hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mitaji ya wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua wakulima wetu wengi sana wanahangaika na mitaji, wanakwenda wakati mwingine kwenye mabenki wanaomba kupata mitaji kwa ajili ya maendeleo. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, bajeti yako ya mwaka jana ukurasa wa 135 ulisema hivi, naomba ninukuu: Wizara imeunda kamati maalum inayohusisha viongozi mbalimbali katika Wizara ya Kilimo, Taasisi na Mfuko wa Fedha na Maendeleo kwa ajili ya kupitia ushauri wa namna bora ya upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya kilimo. Tutapenda sana kutuambie baadaye hili mmefikia wapi, wakulima wanahitaji hii mitaji kwa nguvu zote. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tulizungumza na ilani yetu iko wazi kwamba tunataka kupunguza jembe la mkono kutoka 53% mpaka 10% 2025. Mradi wa matrekta kwa mfano umefikia wapi? Wakulima wangu wa Kiteto, tungeomba serikali iweze kuweka pesa nyingi ili wakulima wapate matrekta mazuri ya bei nafuu na ya muda mrefu ili waweze wakulima hawa kuendelea kulima. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo naomba kuunga mkono hoja.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Sasa namwisha Mheshimiwa Londo, jiandae Mheshimiwa.